الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وعلى آله وصحابته الكرام رضي الله تعالى عنهم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Jana katika darasa letu tafsiri ya Qur'an katika Suratul Mursalat sura ya 77 tuliishia katika aya ya 15. Aya ya 15 ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika hii sura, wailun yawmaidhin lilmukaththibin, adhabu kali siku hiyo kwa wale wanaompinga utukufu wa Mwenyezi Mungu ama sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa idha nujumu tumisat, nyota zitakapozimika. Fa idha nujumu tumisat, nyota zitakapokuwa zimezimika mwanga wake. Wa idha samau furijat, na mbingu zitakapokuwa zimeanza kupasuka pasuka. Wa idhal jibalu nusifat, na milima itakapokuwa imesagwasagwa mmoja baada ya mmoja. Allah akasema li ayi yaumin ujjilat, kwa nini hii siku imecheleweshwa kufika, ambayo ni siku hii ya Kiyama. Liyaumil fasli, imecheleweshwa kwa ajili ya hukumu ya siku ya Kiyama. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema idha hushira nnasu yauma alqiyama, watakapofufuliwa watu siku ya Kiyama, qamu 40 aman, watasimama siku ya Kiyama wanadamu wote miaka 40. Ala ruusihim shams, juu vichwani mwao watakuwa wanawakiwa na jua. Shakhisatan absaruhum ila samaa, macho yao yatakuwa yamekodoka kuangalia mbinguni. Yantadhiruna alfasla, watakuwa wanasubiri hukumu. Hiyo ni siku ambayo hukumu itawatokea wanadamu. Hiyo ni hadithi ipo katika Musnad Ahmad, ambapo ipo katika Musnad Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu. Nu'man ibn Bashir radhiyallahu anhu anasema qal, anasema wailun, Mwenyezi Mungu aliposema wailun lilmukaththibin, Nu'man ibn Bashir akasema wailun, neno wailun wadi fi jahannam, ni jangwa kubwa lipo ndani ya moto wa Jahannam. Fihi, katika hilo jangwa, alwanu ladhab, kuna aina za adhabu. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema idha khabat jahannam, itakapokuwa moto wa Jahannam unapooza kidogo kidogo, yani moto unapokuwa unapooza. Idha khabat jahannam, moto wa Jahannam lile joto lake litakapopungua, ukhidha min jamrihi, itachukuliwa katika kaa lake la moto wa Jahannam, fa ulqiya alaiha, itatupwa ndani yake, fayaakulu ba'dhuha ba'dha, ule moto utakuwa unajitafuna wenyewe kwa wenyewe. Ni moto ambao unatuandaa na unatusubiri sisi wanadamu kwa matendo yetu mabaya ambayo tutakayokuwa tumeyafanya. Hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema uridat alayya jahannam, nilioneshwa moto wa Jahannam, falam ara fiha wadiyan a'dhamu min alwaili, sijapata kuona uwanja ambao ni mkubwa sana Jahannam, uwanja mpana sana kama wailun.
Wailun lilmutaffifin, adhabu kali ya hapa wailun itawapata wale ambao wanaopunja katika kupima. Wailun likulli humazatin lumaza, adhabu kali itampata wale ambao wanaosengenya watu, wanaosengenya ima kwa maneno ama wanaosengenya kwa kutumia viungo ama kwa kutumia uso. Kuna mtu mwingine anataka kumsengenya mtu. Kwa mfano mtu anapita, nabakia mimi na huyu bana cameraman, naambia bana, umemwona jamaa yako? Huku ni kusengenya. Umemwona jamaa yako kapita hivi, tayari umemsengenya. Lakini kuna mtu anasengenya bana, jamaa huyo, huku ni kusengenya. Kwa hiyo kuna kusengenya kwa kutumia viungo na kuna kusengenya kwa kutumia maneno. Sasa pia vile vile fawailun lilmusallin, adhabu kali itawapata wale ambao wanaosali. Alladhina hum an salatihim sahun, ni wale ambao wanaozipuuza swala zao. Hawa ni watu ambao wanaosali lakini wameahidiwa adhabu kali. Kusali kwa mfano sisi tunasali hapa alhamdulillah, lakini kwa mfano hivi sasa swala yangu mimi ninaichelewesha, nitaichelewesha kusali maghrib kwa sababu naendelea kuangalia yani ligi, kuna ligi naangalia, labda kuna timu ya hapa nyumbani, yani timu mashuhuri na wanacheza sawa. Kwa hiyo nasema nitaswali baadaye, nitaswali baadaye, nitaswali baadaye, mpaka inaingia isha, mpaka mpira umekwisha, alafu nakwenda kusali. Kweli nimeswali, lakini ile swala ni sababu ya mimi kuingia motoni. Au mtu anachelewesha swala kwa sababu yupo kazini, ama anachelewesha swala kwa sababu yupo ofisini, ama mtu anachelewesha swala kwa sababu siku ya ndoa. Kama tunavyoona siku za ndoa zetu, watu wengi siku za ndoa huwa hawasali, hasa mabwana harusi na bi harusi. Bi harusi huku analia, bwana harusi kule kavaa jambia lake na kofia, kavaa na kilemba kikubwa kama kitunga, kama ungo, hana habari. Wakati mwingine tunapita na swala, tupo katika shughuli zetu za maulid. Wakati mwingine tunapita na swala katika mipira, tunapita na swala katika mikutano, tunapita na swala katika vijiwe. Wengine wanapita na swala wapo wanakula kingi tu. Huyu anakula kingi, huyu yuko kwenye drafti, mwingine anatakata, mwingine anasafiri, mwingine anaolewa kwenye karata. Sawa. Yaani wengine wapo kwenye mazungumzo ya siasa, siasa ilikuwaje, wengine wanazungumza mazungumzo ya mpira, umemsikia fulani, umemsikia fulani, umemsikia fulani. Kwa hiyo watu wanapoteza muda, swala inapita muda wake. Sema bana, bana inshallah nitaswali wakati wote, nitaswali wakati wote, nitaswali wakati wote. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuvumilia sana sana. Kwa hiyo hiyo ni wailun. Pia vile vile katika hili jangwa wataadhibiwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wailun lil aqabi minan nar, adhabu kali itawapata wale ambao itavipata visigino vya miguu. Visigino vya miguu ni wapi? Ni wakati tunapotawadha. Mara nyingi watu wengi tunapotawadha sehemu hizi huwa hazipati maji. Watu wengi mara nyingi tunapotawadha, watu wengi sehemu hizi hapa hazipati maji, na hizi zinabakia alama, na ni kutokuwa makini na udhu. Sasa Mtume akasema aqab. Aqab ni kwenye hivi vifundo vya miguu. Vifundo vyetu vya miguu mara nyingi vinakuwa havipati maji wakati wa kutawadha. Si hivyo tu, kubwa zaidi tunapokuwa tunaoga josho. Tunapokuwa tunaoga josho sehemu nyingi hazipati maji. Chukua mfano wa kina mama ambao wameweka rangi kwenye kucha zao, wamebandika kucha za kubandika. Baadhi ya kina mama wanapokuwa wanakufa wanaoshwa na wanawake wenzao kwenye majeneza wanaoshwa. Baadhi ya kina mama wana kucha za kubandika, ni Waislamu, lakini lazima waoshwe. Sawa, wanapokuwa wanaoshwa maji hayafiki, na kucha nyingine zile ukisema uzibandue wakati wa kumuosha yule mwanamke zinabanduka na inatoka na damu, inabakia anaondoka na kidonda. Bado akina mama wengine wanapokuwa wanaoshwa nywele zao hizi ambazo ndio zina nywele za madukani za mkonge hizi, mkonge wa kabuku, zinakuwa zimebandikwa na nini? Na gundi. Sawa, hiyo yote ni uzuri, uzuri ambao unakwisha, unaoza. Sawa, kwa hiyo unamwasi Mwenyezi Mungu kwa sababu uonekane upo star, uonekane umetoka vizuri, uonekane upo kishosti shosti, uonekane upo kisharo sharo hivi. Sasa hii yote Mungu anasema wailun, wailun lilmukadhibin yaumaidhin lilmukadhibin, wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu nzito sana, adhabu kali sana. Kwa hiyo huu uwanja watakuwepo watu ambao wamefanya hayo matendo pamoja na watu wengine.
Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema katika namna hiyo. Haya, waruya pia vile vile hii wailun anasema ni majma'u. Majma'u ni mkusanyiko, ma wa usaha ambao yasilu utakuwa unatoka, min qaihi ahli nar, ni kutokana na usaha, yani uchafu utakaokuwa unatoka katika vidonda vitakavyokuwa watu wa motoni wameoza wananuka, basi itakuwa inamwagika kama vile mafuriko. Sawa. Wa innama yasilu shay fima safula min al-ardi wanfatar. Kwa ina maana watu watakuwa, watu wa motoni watakuwa wanamwagika damu, ile damu wameshaoza, wametoka vidonda, kufa hawafi, na duniani kurudi hawarudi, na kutoka mle ndani hawawezi kutoka. Kwa sababu gani? Ni sababu ya madhambi ambayo watu waliyafanya wakiwa hapa, lakini walikatazwa, lakini hawakusikia. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wailun yaumaidhin lilmukadhibin, adhabu kali siku hiyo itawapata wale ambao almukadhibina, wale ambao wanaoipinga hii siku kwamba sio ya kweli, kwa sababu kuna baadhi watu wanapinga kwamba hii siku sio ya kweli, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii siku ni ya kweli na ipo, lazima itatokea. Wailun yaumaidhin lilmukadhibin. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema alam nuhlikil awwalin. Allah anawauliza walimwengu. Qur'ani anateremshiwa mtume hii aya katika hii sura kama tulivyoeleza jana, naona katika msikiti pale karibu na msikiti wa Mina pale, alam nuhlikil awwalin. Qurtubi anasema akhbara an ihlaki al-kuffar min al-umami al-madiyin min ladun Adam ila Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaeleza kwamba aliwaangamiza makafiri wa mwanzo katika umma zilizotangulia tangu wakati wa Mtume Adam mpaka kwa Mtume Muhammad. Allah anauliza alam nuhlikil awwalin, mimi si ndiyo niliyewaangamiza waliokuwa wa mwanzo? Thumma nutbi'uhum al-akharin, thumma nutbi'uhum al-akhirin, kisha nitawafuatia wengine kuwaangamiza. Alam nuhlikil awwalin thumma nutbi'uhumul akhirin, kisha nitawafuatia wengine, ina maana wataangamizwa wengine. Nulhiqul akharin bil awwalin, wa mwanzo na wa mwisho wote wataangamizwa siku hiyo. Ina maana watu wanaangamizwa kuanzia hapa duniani. Kadhalika naf'alu bil mujrimin. Qurtubi anasema ay mithlu ma fa'alnahu biman taqaddama naf'alu bimushriki Quraish imma bisayf wa imma bilhalak, kama nilivyowaangamiza watu waovu, jeuri, wakorofi waliotangulia, naf'alu bimushriki Quraish, pia vile vile nitafanya, nitawaangamiza hawa makafiri washirikina wa Kiquraish, imma bisayf, ima wataangamia kwa kuuana, watapigwa upanga, wa imma bilhalak, ama Mwenyezi Mungu atawaangamiza. Kwa hiyo hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaonesha kwamba yeye ndiye aliyewaangamiza watu wa mwanzo na ndiye atakayewaangamiza watu wa mwisho. Walmuradu annahu ahlaka qauman ba'da qaumin ala ikhtilafi awqati almursalin. Mwenyezi Mungu anaonesha kwamba Allah aliwaangamiza hawa waliotangulia umma baada ya umma, watu waliangamizwa. Kadhalika naf'alu bilmujrimin, kadhalika naf'alu bilmujrimin. Qala al-Qurtubi rahimahullah, yuridu man yuhlaku fima ba'du, kwamba wataangamizwa watu, kuna watu wataangamizwa baadaye. Kadhalika naf'alu bilmujrimin, hivi ndivyo nitakavyofanya, nitakavyoangamiza watu ambao watakaokuja baadaye. Hapa Qurtubi akasema ay mithlu dhalika alhalak naf'aluhu bikulli mushrik, mfano wa maangamizi hayo nitayafanya kwa kila mshirikina. Thumma qila ma'nahu at-tahwilu lihalakihim fi dunya i'tibaran wa qila huwa ikhbarun bi'adhabihim fi al-akhirah. Hapa makafiri wanaambiwa ima wataadhibiwa duniani ama wataadhibiwa huku huku akhera. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, Anamteremshia hii aya, anamkumbusha mwanadamu, alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, si nimekuumbeni kutokana na maji dhalili? Sisi wanadamu, kuanzia sisi wa Afrika, Waarabu, Wazungu, wa China, wa Korea, wa Indonesia, wa Philippines, wa Thailand, siu wa Pakistani, wa Afghanistan, wa Israeli, wa Marekani, wa Rusi, wa Uingereza, siu wa Matumbi, siu wa nani, wa nani, wa nani, kila mwanadamu na majini. Allah anasema alam nakhluqukum min ma'in mahin. Tunaambiwa sisi wanadamu, je, si nimekuumbeni kutokana na maji dhalili? Qurtubi akasema min ma'in mahin, dhaif, maji mepesi, haqir, maji dhalili, wa huwa nutfa, nao ni tone la manii. Hapa tunakumbushwa sisi wanadamu kwamba tumetokana na maji dhalili sana. Kwa hiyo kama tumeumbwa kwa maumbile haya, tusiwe jeuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anasema faja'alnahu, kisha tone hilo la manii baada ya kutoka wakati baba na mama wapo katika tendo la ndoa, faja'alnahu fi qararin makin, nikaliweka katika sehemu maalum iliyostirika. Qurtubi akasema, akatafsiri aya faja'alnahu, yani faja'alnahu, yani ma mahin, kwamba nikayaweka hayo maji dhalili fi qararin makin, ay fi makanin harizin wa huwa arrahm, katika pahala ambapo pametunzwa, ambapo ni kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke. Haya yote yanafanywa haya, mwanadamu anakumbushwa kwamba mwanadamu sio kitu, lakini mwanadamu jeuri, mwanadamu hataki kumwabudu Allah, mwanadamu hataki kumtii Allah, mwanadamu anakuwa muovu, mwanadamu anakuwa muongo, mwanadamu anakuwa mfitinishaji, mwanadamu anakuwa muuaji, mwanadamu anadhulumu mali za watu, mwanadamu anakataza mali za watu, mwanadamu anaua watu, mwanadamu anawapa watu, anawapiga risasi, anawapiga watu, anawapa sumu, mwanadamu anawatesa mateso mbalimbali. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi ninakufukuza kazi na utopata kazi, mwingine anakutisha kwa madaraka yake, mwingine kwa umashuhuri wake. Allah anauliza alam nakhluqukum min ma'in mahin, je, si nimekuumbeni nyinyi wanadamu kutokana na maji ambayo ni dhalili sana? Faja'alnahu, nikayaweka hayo maji, nikayahifadhi hayo maji, fi qararin makin, katika pahala ambapo ni maalum, katika pahala ambapo maalum. Allah anasema ila qadarin maalum, ila qadarin maalum, mpaka katika muda maalum ambao sasa namuumba mwanadamu. Mujahidi akasema ila an nusawwirahu, waqila ila waqti alwilada, kwamba yale maji yanakaa katika mfuko wa uzazi mpaka inapofikia sasa anatengenezwa mwanadamu, anakuwa na picha ya kibinadamu katika mfuko wa uzazi wa mama, mpaka mama inafanyika zile hatua, mama hajui, mama hajui, hajui sasa mtoto huyu atafanana na nani, mama hajui. Mtoto huyu atakuwa ni nani, mama hajui, baba hajui, na daktari hajui. Haya yote anayoyafanya ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inakuwa katika kipindi kigumu sana mwanamke. Wanawake wengine wanakuwa wamechoka choka, wengine kazi yao maskini kutapika tapika, kuna mwingine kazi yake kula udongo tu. Kuna wanawake wengine hata akiiona hii simu wakati wa ujauzito anakuambia simu inanuka. Simu inanuka, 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 sitaki kuiona hii simu, inahamishwa nyumbani. Wanawake wengine akimuona mumewe kazi yake kulia tu. Wanawake mwingine akimuona mumewe hataki atoke ndani. Wanawake mwingine anaambia ukitoka ukirudi urudi na chipsi, ukirudi urudi na muogo, ukirudi urudi na ndizi moja, ukirudi urudi na ndimu, ukirudi urudi na mkaa, uniletee mkaa, siku nyingi sijaona mkaa. Hii yote ni katika hali ya ujauzito. Sasa mwanamke huyu dhiki anayoipata, mimi na wewe ambao tumezaliwa, hawa mama zetu hatutaki kuwaheshimu, hatutaki kujua thamani yao. Fajalnahu fi qararin makin, fajalnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum, mpaka muda ambao ameupanga Mwenyezi Mungu, mpaka muda ambao ameupanga Mwenyezi Mungu au muda wa uzazi.
Ndugu zangu Waislamu wenzangu na binadamu wenzangu na baba, hawa watu wana thamani kubwa sana, lakini kero anayoipata mama wakati wa ujauzito ni mzito sana, na inawezekana zile kero ambazo anazipata mama wakati wa ujauzito, sisi wanaume tuna kawaida ya kuwafokea tu. Wewe vipi wewe? Wewe mbona unakuwa na tabia za ajabu ajabu hivi sasa? Kumbe mwenzako anaweza kukwambia najisikia kama nywele zinawasha wakati wa ujauzito, na akishajifungua haziwashi. Na anaweza kukwambia nikikuona najisikia kichefuchefu, mume huyo. Na anaweza kukwambia usilale na mimi, usiingie ndani, ukiingia ndani unanuka wakati wa ujauzito. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ila qadarin maalum. Mujahidi akasema ila an nusawwirahu, mpaka tutakapomuumba katika picha ya kibinadamu. Tafsiri nyingine wakila ila wakati alwilada, mpaka alipozaliwa. Faqadarna, hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hapo sasa anapangiwa kila kitu mwanadamu. Fa ni'mal qadirun, fa ni'mal qadirun, faqaddarna ash-shaqiyya was-sa'ida fa ni'mal muqaddirun. Rawahu Ibn Mas'ud an an-nabi sallallahu alayhi wasallam, ay qaddarna qasiran aw tawilan, qaddarna mulkana. Wa hadha tafsir ashbah bi qira'ati at-takhfif. Sasa anasema subhanallah, Mwenyezi Mungu anasema faqaddarna fa ni'mal qadirun, tukampangia mwanadamu atakuwa vipi, yeye ndiyo mbora wa kupanga. Qurtubi rahimahullah katika moja ya tafsiri akaja akasema fa ni'mal qadirun, yani fa ni'mal qadirun ay qaddarna ash-shaqiyya, kwamba huyu atakuwa mkorofi, atakuwa muovu, wasaid, huyu atakuwa mwema. Fa ni'mal muqaddirun, rawahu Ibn Mas'ud. Wa qila al-ma'na qaddarna qasiran, huyu atakuwa mfupi akizaliwa, hata akifikia utu uzima atakuwa mfupi. Au tawilan, hii jamaa itakuwa refu, sawa. Huyu atakuwa bonge, huyu atakuwa mwembamba, atakuwa na nywele za kipilipili, atakuwa na nywele za singa. Fa ni'mal qadirun, huu wote ni uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya tunakumbushwa wanadamu kwamba haya yote aliyoyapangilia ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay qaddarna waqta alwilada, Mwenyezi Mungu anasema nimekadiria anazaliwa lini. Wa ahwala an-nutfa fi tanqil min halatin ila hala, na kwamba hili tone la manii linatoka katika hatua fulani kwenda hatua fulani, hatta sarat basharan sawiyan, mpaka anakuja kuwa mwanadamu. Au tawil wal qasir, ima anakuwa mrefu au anakuwa mfupi. Hii yote anayepanga ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam naj'alil arda kifata, alam naj'alil arda kifata. Qurtubi akasema dhammatan tadummu al-ahyaa ala dhuhuriha wal amwat fi batniha. Alam naj'alil arda kifata, mimi si ndio nimeifanya ardhi kuwa ndiyo yenye kuwabeba. Tadummu al-ahya, ardhi inawabeba watu ambao wapo hai, ala dhuhuriha, mgongoni mwake. Wal amwat, pia vile vile ni kifata, ardhi imebeba watu wapo tumboni ambao wameshafariki. Wa hadha yadullu ala wujubi muwarati almayit wa dafni, kwamba hapa ndipo tunapopata fundisho kwamba mtu anapokufa ambaye bado yupo hai anatakiwa awe hai na aendelee kuendelea na maisha yake, lakini mtu akishakufa anatakiwa aweze kufanya nini? Aweze kuzikwa. Hapa Mtume alitoa hadithi akasema, qussu adhafirakum, punguzeni kucha zenu zikiwa ndefu, wadfanu qulamatikum, na mzike vipande vya kucha zenu. Si wakati si huwa tunakata kucha, zile kucha zile tunazozikata ni vizuri tukazika vile vipande, kwa sababu ule ni uchafu. Kwa hiyo ni vizuri wakati tunapokata kucha unakata, lakini tatizo wakati mwingine tunakata kucha, unaweza kukuta kwa Kariakoo, katika mitaa mitaa, maeneo, katika maskani, unamkuta watu wanatia story, unamkuta jamaa anakatakata kucha, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo kucha zina pahala pake, kwa sababu ule ni uchafu. Alafu kwa upande mwingine, kwa wale ambao ni washirikina, wanazitumia kucha katika mambo ya ushirikina. Kwa hiyo tuwe makini sana. Mtume anasema qussu bisadi, Qussu adhafirakum, punguzeni kucha zenu, yani kateni kucha zenu zinapokuwa ndefu. Watfanu qulamatikum, na mzike vile vipande vyenu vya kucha. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba kila kucha zinapokuwa ndefu tuweze kukata kucha, zinapokuwa ndefu tuweze kukata kucha. Sasa siku nyingine unakuta kucha misikitini. Kucha mara nyingi tunazikuta katika misikiti, hasa katika misikiti ambayo watu wanakuwa milango iko wazi kila wakati, hasa misikiti ya magulio magulio kama vile gulio la Kariakoo, au kama kuna msikiti kuna gulio la Magomeni au Ilala pale au wapi. Sawa, misikiti inakuwa iko wazi, lakini kuna misikiti ambayo inakuwa iko smart. Baada ya baadia funga msikiti, baada ya baadia funga msikiti. Anayetaka kuswali aswali hapo, sababu ukiswali hapo kwenye baraza hapo swala yako ni sahihi, na inawezekana ikawa ni sahihi ikakubalika kuliko yule ambaye aliswalia kwenye zulia. Mwenyezi Mungu anaangalia innamal a'malu binniyati. Sawa. Nakumbuka siku moja niliwahi kukuta kucha pale, rundo la kucha. Siku moja kuna msikiti mmoja Kariakoo nimewahi kukuta kucha, yaani mtu amekaa msikitini anakata kucha. Sasa hili ni jambo ambalo halikubaliki, ni kinyume na mafundisho ya Uislamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema alam naj'alil arda kifata, je, tumeifanya ardhi kuwa ndio sehemu ya mkusanyiko wenu na ndio pahala pa kuhifadhiwa. Ahyaan wa amwata, walioko hai wapo duniani ardhini, na waliokwisha kufa wapo ardhini. Waja'alna fiha, kisha nimeumba katika hiyo ardhi, kisha nimeumba katika hiyo ardhi rawasiya, milima. Waja'alna fiha, nimeumba katika hiyo ardhi, nimeweka katika hiyo ardhi rawasiya, milima, shamikhatin, milima mirefu tena makini, milima mirefu tena makini. Wa asqainakum, kisha nikakunywesheni nyinyi wanadamu mnaoishi katika ardhi hiyo, ma'an furata, maji matamu, maji matamu. Kwa hiyo hapa tunapata fundisho kwamba hii milima tunayoiona, ukiwauliza wanasayansi watakwambia ni nature. Hiyo ni nature tu, kwa sababu hawamwamini Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata watoto wetu ambao wanafundishwa sayansi wanaambia ni nature tu. Kila akiulizwa anasema ni nature. Kila kitu nature. Sasa unamuuliza who is nature? Nature ni nani? Nature, nature, nature. Ndio yale yale asili ya mwanadamu nyani. Asili ya mwanadamu nyani. Sasa teacher mwenyewe akija akiulizwa, teacher wewe mwenyewe babu yako nyani? Wewe babu yako mwenyewe nyani teacher? Teacher ataanza ugomvi. Lakini anawafundisha watoto kwamba asili ya mwanadamu ni nyani. Sawa. Sasa teacher akiulizwa wewe asili yako ni nyani, atampiga mwanafunzi kwamba huna adabu. Hapana, unafundisha kitu ambacho ndicho. Sasa Allah anasema waja'alna fiha, nimeumba katika hiyo ardhi. Qurtubi akasema ay fil ardhi, katika hiyo ardhi rawasi ya shamikhati, yani aljibala warawasi thawabiti washamikhati tiwal. Kuna milima mirefu sana, mingine ni mifupi, mingine ipo kati, mingine ni mirefu kupita nyingine. Wa asqainakum ma'an furata, alma'u al'adb ni maji ambayo ni matamu. Haya maji kwa mfano, unaona hapa kuna kisima, chini kuna maji. Aliyeumba maji yaliyoko chini ya ardhi ni nani? Ni Allah, sio nature. Haya tunayoona maji, ukiacha ya maji ya mto Jangwani, haya maji ya mto Jangwani sio nini, haya ni maji yanatoka sehemu ya taka. Lakini chukua maji ya bahari ya Hindi, sawa. Nenda katika baadhi ya ardhi nyingine utakuta kuna chemchem, sawa. Unakwenda katika ziwa Tanganyika, ziwa Victoria, ziwa Nyasa, sio na bahari nyingine na maziwa mengine duniani. Aliyeumba yote yale ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Waja'alna fiha rawasiya shamikhatin, haya yote ameumba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukienda Afrika Kusini katika mji wa Cape Town, unakwenda sehemu ya pwani kule, kuna sehemu kuna mlima fulani mnapanda kule, watu wanakwenda kama sehemu ya utalii. Ukipanda kule kuna bahari mbili zina Pacific sijui na bahari gani, Indian Ocean, zinakutana pale. Zile bahari zinakutana pale, pana vurugu namna kubwa mno. Yale maji yanapambana, haya maji ya huku hayaendi huku na ya huku hayaendi huku. Aliyefanya vile ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala.
Na mkipanda juu ya mlima pale pana upepo mkali mkali mno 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 mno, tena upepo mkali sana, yani upepo mkali sana. Ule upepo ameuweka ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu kuna mlima unaitwa Table Mountain, Cape Town. Kuna mlima umekaa kama meza, umekaa kama meza. Ndivyo Mungu alivyoumba. Ni sehemu ambayo watu wanakwenda kushangaa, kuangalia. Yani pale unapofika ndipo unajua kwamba Allah yupo, lakini lazima uwe na imani ya la ilaha illa Allah. Kama huna imani ya la ilaha illa Allah huwezi kujua. Wa asqainakum ma'an furata. Katika Sahih Muslim Mtume anasema fil ardi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, qala Abu Huraira anasema fil ardi min aljannati alfurat wad-Dajla wan-Nahran wa nahru al-Urdun. Kuna mito ambayo ina asili ya peponi. Kuna Furat ambayo ndio inaitwa Euphrates, wa Dajla, alafu na mto wa Urdun. Mto ambapo ni wa Urdun ni mto ambao walivuka mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kuna wakati mwingine huwa mnatembezewa maji, sijui maji ya baraka yametoka wapi. Ni maji ambayo yametoka katika mto wa Jordan. Alhamdulillah, bahati nzuri haya ni maeneo mimi nimefika mwaka juzi. Ilikuwa mwaka majuzi 2019, tukwenda katika safari za maeneo ya historia pamoja na taasisi ya M2 Travel. Kwenda maeneo mengi sana, alhamdulillah. Haya. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wa asqainakum ma'an furata wailun yawmaidhin lilmukaththibin. Allah anasema wailun yawmaidhin lilmukaththibin, adhabu kali, mateso makali yatawapata wale ambao wanaoyapinga haya kwamba sio ya kweli. Mwenyezi Mungu atawaangamiza hawa kwa sababu haya mateso yanayowapata ni kwa sababu waliyakataa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, tupe afya njema, tuondolee maradhi. Kuna wagonjwa waliopo majumbani, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa waliopo mahospitali, Allah awape afya njema. Kuna wagonjwa hivi sasa wapo katika vyombo vya usafiri kwenda mahospitali, wengine imeshindikana. Anayeweza kuwaponya ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, si daktari, sio dawa. Unaweza ukapelekwa India, ukapelekwa hospitali zote mashuhuri duniani usipone, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaweza ukapona. Kwa hiyo tunamkabidhi Allah aweze kuyaondoa maradhi, awape afya njema hawa wagonjwa waliopo mahospitali na waliopo majumbani. Mwenyezi Mungu awajalie wale ambao wanaofanya khairat, wanaotoa sadaqat, Mwenyezi Mungu apanue biashara zao, awabarikie katika biashara zao, awape afya njema katika maisha yao. Mwenyezi Mungu awaweke watu wenye kufanya khairat, awaweke sana waendelee kufanya khairat. Ndugu zangu, huu ni mwezi wa Rajab na leo tuna tarehe 15. Leo tuna tarehe 15. Tujitahidi sana, ni mwezi katika moja ya miezi mitukufu. Miezi minne ni mitukufu. Kuna miezi minne mitukufu katika miezi 12. Miezi 12 ya Kiislamu, wa kwanza Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Thani au Jumada al-Akhira vile vile. Alafu inakuja Rajab ambao ndio huu ambao ni mwezi wa saba Kiislamu, alafu inakuja Shaaban, alafu inakuja Ramadhan, alafu inakuja Shawwal, alafu inakuja Dhilqaada au Dhilqida, alafu unakuja Dhilhijja. Miezi 12. Hii ni miezi 12 ya Kiislamu. Katika miezi 12 kuna miezi mitukufu minne Mwenyezi Mungu ameitukuza. Hata ibada yake ni kubwa, hata thawabu zake ni kubwa, hata khairati ambazo utakazozifanya katika hii miezi, katika miezi yani salio lake, MB zake zinakuwa ni nyingi sana. Sasa miezi mitatu inafuatana. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, inna iddata shuhur inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Idadi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya miezi aliyoiumba ni miezi 12. Miezi 12. Sawa. Katika hiyo miezi 12 kuna miezi minne Mungu anasema ni mitukufu. Sasa wanachuoni wa tafsiri, kama sijasahau, Ibn Kathir, Ismail Abul Fida Ad-Dimashqi Shafi rahimahullah anasema thalathatun sardun, miezi mitatu mitukufu inafuatana. Miezi mitatu mitukufu inafuatana.
Inayofuatana ni ipi? Chukua hiyo. Fungo pili, fungo tatu, mfungo nne. Fungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Fungo pili, mfungo tatu, mfungo nne. Hii ni miezi mitukufu, katika miezi minne inafuatana. Wa wahidun sardun, lakini mmoja uko peke yake, ambao ndio huu mwezi wa Rajab tulionao hii leo, na ninauzungumza leo katika msikiti wa Mwenye Mkuu hii 1443. Tujitahidi ndugu zangu, tufanye khairati sana, toeni sadaka sana, na ndio maana utaona hata watu wema waliotangulia, watu wema walikuwa na mambo mawili katika mwezi huu. Kuna wengine ilikuwa ndio miezi yao ya kufanya mahesabu ya zakatul mal, anafanya mahesabu anatoa mafungu manane, ambapo kuna watu wanane wanaotakiwa kupewa zaka. Ni mafungu manane, sio kila mtu. Yapo mafungu manane. Katika haya mafungu kama wewe umo utapata, na kama haumo haupati. Na inawezekana wewe umo lakini lile fungu halikukufikia, jamaa hakujui. Inawezekana anayetoa zaka yuko Arusha, sawa, na wewe uko Tabora, sawa. Kwa hiyo ni kwamba haya tunatakiwa tuyafanye. Jambo lingine ambalo watu wema walikuwa wakilifanya katika mwezi wa Rajab au mwezi wa mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne, walikuwa wanatoa sadakati nyingi sana. Kwa hiyo jitahidini ndugu zangu Waislamu, kila mmoja kwa uwezo wake. Haya hatuwezi tukayaona, lakini tutakwenda tutayaona yale matendo. Na mtu anaanza kuyaona matendo wapi? Ni pale roho inapomtoka. Lakini kuna mengine yanajitokeza hapa hapa duniani. Unaweza ukaona mambo yako yanakwenda vizuri, kazi zako zinakwenda vizuri, unakuwa na ulinzi. Wakati mwingine inaweza kapita miezi nyumbani haugui mtu, na kama ni kuugua labda ni mtihani Mwenyezi Mungu ametoa. Kwa hiyo jitahidini ndugu zangu, hii ni nasaha natoa katika kumalizia darasa kwa siku ya leo, kwamba tujitahidi sana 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 sana, tufanye khairat, sawa, tufanye khairat, fanya khairati sana, hata kama kuna sala za sunna, na kuna wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanafunga yale masiku meupe yameingia katika mwezi huu tarehe 13, 14, 15. Maanake masiku meupe yanapatikana katika kila mwezi mwandamo, sio mwezi Machi wala Juni wala Februari, katika mwezi mwandamo. Kwa hiyo tarehe 13, 14, 15, haya ni masiku meupe, yana fadhila kubwa sana, yana baraka kubwa sana. Lakini sasa masiku meupe yenyewe yameingia ndani ya mwezi mtukufu, yani utukufu ndani ya utukufu, na kwa ni nuru na ala nuru. Kwa hiyo wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, tushindane sana na tukithirishe sana sana sana. Kama tuna nyiradi za kumtaja Mwenyezi Mungu kila wakati, kuna uradi wote, istighfar, some Qur'ani, unaweza ukaweka ukaamua tu kwamba leo tarehe 15 mimi nataka nihitimishe Qur'ani yote. Unaweza ukaamua kila siku ukasoma juzuu 5, yani alfajiri ukapata juzuu, sawa, adhuhuri juzuu, alasiri juzuu, magharibi juzuu, ishai juzuu. Lau kama itakuwa tabu kutokana na mishemishe zetu hizi, Waarabu wanasema mishwar, mishwar ni nyingi sana. Kwa hiyo kumaliza Qur'ani yote inawezekana ukiamua, kwa sababu hata Ibilisi naye hawezi kukuacha, sawa, hawezi kukuacha. Kwa hiyo tujitahidi sana, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, tushindane. Akina baba msikubali kushindwa na akina mama, na akina mama msikubali kushindwa na akina baba. Mama Khadija radhiyallahu anha, mwanamke mwema, mama yetu mkubwa, mwanamke ambaye miaka 10 kabla mtume hajahamia Madina, yeye Mama Khadija pesa yake yote ilikuwa ni kuhudumia Uislamu, kuutumikia Uislamu, anafanya khairat, toa sadaqat. Mama Khadija amemuhami mtume, amesimama na mtume mpaka alipofariki radhiyallahu anha. Amefia pale Maka, amezikwa pale pale Mi'lat, amezikwa pale na kaburi lake linajulikana na linafikika na watu wanakwenda basi. Lakini Jibril rasmi alitumwa na mtume, akaambia nenda akamwambie Jibril. Kama Jibril akaja kwa mtume. Alipofika kwa mtume, Jibril akamwambia ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, rabbuka yuqri'uka salam, Mola wako anakutolea salam. Wa yaqra'u salama ala Khadija, na anamtolea salam Khadija, mwanamke wa kwanza kutolewa salam na Allah. Na salam zinaletwa na Jibril, zinakuja kwa Rasulullah na zinakuja kwa Mama Khadija. Sasa mwanamke huyu mpaka anatolewa salam na Mungu, si mwanamke wa kawaida.
Ina maana kuna vitu amemfanyia Allah, sawa. Halafu akaambia si salamu tu, akaambia mwambie wabashirha bibaitin fil janna, mwambie kuna mjengo uko peponi. Ukiwa ndani unaona nje, na ukiwa nje huoni ndani, kwa mama Khadija radhiyallahu anha. Haya tukieleza mtu anaona ni story. Tuna nyumba hapa hapa za ndugu zetu wengine, ni nyingine ni ofisi ni matinted. Yaani unapita nje unaona vioo vya blue blue. Si zipo nyumba kama hizi? Sawa. Yule aliyoko ndani anakuona hakuoni? Anakuona, lakini wewe ulioko nje unamuona kama anakuchungulia? Huwezi kumuona. Sasa hiyo ni nyumba Khadija amejengewa peponi. Mpaka Khadija anajengewa nyumba peponi, mpaka Mungu anasema mtolee salamu Khadija. Amefanya nini huyu mama? Sasa mimi na wewe kila mmoja, nimalizie hii aya. Mungu anasema balil insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu anaijua nafsi yake. Kwa hiyo fanya mema, tarajia kwa ajili ya maslahi yako. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah atupe taufiki kufanya mambo ya khairat. Darsa inshallah mpaka Jumatatu ijayo.